Yanga inabidi uangalie aliyesababisha haya yote ni nani.
Okay.
Yaani usiangalie unapodondokea, angalia ulipojikwaa.
Angalia ulipojikwaa. Okay.
Mimi nakupa mfano. Takwimu za kocha Romain Folz kabla ya kuja Young Africans zilikuwa zipo wazi kabisa. Ni nani ambaye alienda kumchukua kocha wa namna ile? Mfano, hapa na takwimu. Kabla ya kuja Young Africans alikuwa ameshasimamia michezo 47 kote alikopita. Yaani ni kocha ambaye anasimamia mechi 47 tu. Imagine kwanza ana experience kiasi gani ilivyokuwa ndogo. Angalia experience yake ilivyokuwa ndogo kwenye coaching. Mechi 47 ukikaa msimu mmoja ligi kuu ya Tanzania hapo unazipata kwenda FA, sijui mechi za kirafiki, ukija kwenye ligi yenyewe mechi 30 ukijumlisha na zingine, hiyo experience kwa mwaka huu.
Unapata hizo 47 kwa mwaka mmoja.
Sasa huyo kiongozi alienda kumchukua huyo kocha, alikuwa anafanya nini? Naamini kuna watu wamepiga hela kwa sababu huyo kocha kuja Young Africans. Kuna agent ipo hapa. Hiyo namba msimu wamedorora kabisa, wametepeta. Yaani wamefanya vibaya. Sio, unaelewa?
Kwenye nini?
Kwenye usajili
Akina Musa Balakonte.
Conte, umenelewa?
Akina Lassine Kouma, akina Doumbia, kwako sisi Dili Bora, akina Lafat,
Dumbia, kina Koma, kina Ekua. Kwangu mimi mpaka sasa hivi sijawahi kusema kwamba huyu ameniimprove mpaka sasa hivi, kwamba huyu ameprove kwenye kikosi, yes, anaonyesha kwamba kabisa ameingia kwenye kikosi kwenye hizi mechi kadhaa zimechezwa.
okay, kina Mohamed Hussein, ni failures zote hizo.
Kutazama. Ongea naye engineer pale.
Wanasemaga mchezaji mzuri anajua wakati gani wa kutoka kwenye jukwaa.
Inatosha. Yes, falia tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco, hii ni Spana Nzito. Tupo hapo kwa ajili ya kukujuza kile ambacho tumekuandalia kwenye Spana Nzito. Kunani? Basi ungana nasi sako kwa bako ili usilele matangazo jadidi kweli kweli, akiwa na nguvu kubwa mno na Banko, wauzaji na wasambazaji wa magodoro mbalimbali nchini Tanzania. Unahitaji godoro? Basi fika kwenye duka lolote lile wanalouza magodoro, alafu ulizia magodoro ya Banko yenye warranty ya muda mrefu kuanzia miaka 4 mpaka miaka 8. Hii haijawahi kutokea. Niko hapa na Linga Mfaume kulia kwangu, kushoto ni Diego Mashuhuri. Utakwenda kusikia mengi na mazuri kutokea kwetu, lakini tukiwa tumeyapata ndani ya klabu ya Young Africans. Diego Mashuhuri, uko vizuri bro?
Mungu ni mwema.
Uzima upo na hulalamiki. Ipo siku nitakuja kuelezea kwa nini unaitwa Diego Mashuhuri. Hata kama umejipata kwenye umeneja wa wachezaji, lakini historia haifutiki. Na Linga Mfaume, habari ni njema bro, uzima upo na hulalamiki
Naam. Kama kawa. Hatulalamiki, uzima upo kama unavyotuona hivi.
kabisa.
Buheri wa afya.
Hivyo ndivyo ambavyo inatakiwa. Na ni habari njema kweli kweli. Sasa spana nzito inakwenda kuanzia pale mitaa Twiga na Jangwani. Hatimaye kimemlamba. Rasmi kocha wa klabu ya Young Africans amesafiri, ameelekea nyumbani kwao na amekutwa na mabegi airport pale, lakini ukiwauliza wanayanga wenyewe wanakuambia kwamba amepeleka jezi za Yanga South Africa, lakini hajafukuzwa. Lakini taarifa zinaeleza ya kwamba ndiyo Baba Jeni bye bye na mchakato wa kocha mpya tayari, na tuliwapa pia hapa taarifa kwamba wako makocha ambao wanatajwa kweli kweli, na makocha watatu tumeshawaletea, ijapokuwa kuna kocha mmoja kwenye ile orodha ya makocha watatu ameongezeka na ipo kwenye mchujo kwa maana ya kocha wa Madagascar, lakini mambo atakapokaa vizuri pia tutakuja kuwapa.
Ndio.
Bado tunaendelea kuzichakata taarifa hizi. Tuanzie kwako Diego Mashuhuri, ni nyakati sahihi za mwamba kuondoka ama na wewe huamini kwamba ameondoka bali amepeleka jezi za Yanga South Africa, alafu atarejea tena kwa ajili ya kukinoa kikosi hicho cha wananchi?
Of course taarifa za ndani
Ndio.
hizi mara nyingi wanaziita taarifa za uvunguni.
Taarifa za uvunguni kabisa.
Yes. Sharti bwana la mtaka cha uvunguni, lakini mimi huwa nazipata pasina kuinama.
Uiname, sharti miname. Yes. Wewe unasogeza kitanda.
Nasogeza kitanda nazikuta wa
Ndio.
Oh.
Tupe maneno.
namna hiyo. Ni kweli kocha wa Young Africans amesafiri, na ni kweli Young Africans wako kwenye mchakato wa
Mchakato wa kumpata kocha mwingine.
Kilichopo ni kwamba gharama ambazo zitatumika kumleta huyo kocha mwingine.
Yes. Yeah.
Sio kwamba Yanga hawana hiyo hela, lakini kumbuka Young Africans wamepoteza kiasi kikubwa sana cha pesa kuanzia msimu uliomalizika kubadili makocha.
Ndio. Kabisa.
Ndio.
Na hiyo kitu ikawa imewapa ile attention. Kuna angalizo alikuwa nalo kwenye makocha wanaowaleta. Unajua Ramovic kuja kwake kulikuwa kuna negotiations zimewekwa kwamba endapo tukapart ways, yani kila mtu akachukua 50 zake, basi itakuwa hivi na hivi, yani ili kusiwe kuna hasara upande mmoja.
Yeah.
Ndio maana unaonaga kwenye zile taarifa inasema kwa makubaliano ya pande mbili.
Ni makubaliano ya pande zote mbili.
Pale hakuna hasara kwa upande mmoja, wanamalizana vizuri, japo inaweza kukawa kuna fidia walau, si ndio?
Ndio. Yeah.
Na ndicho hata ambacho alikuwa nakifanya Fadlu Davids. Fadlu yeye alikuwa tu anataka ajiachie, yani kwamba alikuwa hataki tena kuendelea kubaki ndani ya Simba Sports Club, si ndio?
Ndio.
Na uongozi ukawa kama umemzira hivi, si ndio? Fadlu alichokuwa hataki yeye kwamba akivunja yeye si itabidi agharamikie, si ndio? Kwa sababu kataka kuvunja yeye.
Yeah.
Yes, ndio maana ukaona kulikuwa kuna mzozo. Lakini kwa upande wa Romain Folz ni kweli changamoto iliyopo Folz kuna mawili, akasalia kwa muda au ndo ikawa baba Jeni. Kwa nini? Young Africans bado mpaka hivi sasa tunavyoongea hawana makubaliano rasmi ya kocha mpya kuja kuchukua mikoba.
Okay.
Yaani bado hayupo huyo kocha ambaye wamefikia hatua yes.
Makubaliano. Lakini mazungumzo yanaendelea na makocha watatu mpaka sasa.
Yes, yes. Kwa hiyo hiko kama kikitimia sasa hivi ndani ya kipindi hiki hapa,
Yes, cha siku hiki cha hii dirisha nani? Na maana kimataifa.
yes, mechi za kimataifa, ina maana ndio itakuwa baba Jeni. Ikikawia hapa, ina maana bado tutaendelea kusubiri kuona Folz akipata nafasi ya kujipambanua. Unakumbuka ilitokea hivyo kwa Nabi pia, Nasreddin, ilikuwa na ule muda aliyemwamini pekee ni engineer.
Yes. Aliomba pewe muda. Engineer.
Na ndicho ambacho engineer anakifanya hata sasa hivi. Yaani bado yeye anaamini kwamba
Folz ni mtu anaweza akawasaidia.
sio tu kwamba ni mtu anajua kwamba bwana mdogo bado anajitafuta kwenye coaching kwa sababu bado ni mgeni, si ndio? Lakini ambacho haamini yeye ni kwamba alikosea kumleta Folz.
Folz.
Kwa hiyo hiko ndicho ambacho kinampa ile kwamba hapana, nikimtoa sasa hivi yani itaonekana mimi nilikosea.
Ya, jicho langu alikuona vyema, nimekoseaje hapa?
Ndicho ambacho kipo mpaka hivi sasa tunavyozungumza. Lakini endapo mazungumzo na makubaliano yakifikiwa
Yeah.
Ndio.
Yes.
na miongoni mwa makocha kwa sasa hivi, basi tusubiri taarifa kwa umma wakati wowote kutoka hivi sasa.
Yeah. Yes, sawa. Dalinga Mfaume, wakati unajipanga na wewe kutueleza nondo zako juu ya kocha Folz kuondoka kutimkia Afrika ya Kusini, lakini ziko taarifa ya kwamba huenda asirejee tena nchini kwa sababu ndivyo hivyo amebwagana, ijapokuwa taarifa kwa umma bado haijatoka, lakini Diego hapa amezungumza vyema kweli kweli akiwa anasema ya kwamba yeye mwenyewe kocha amemwambia lolote linaweza kutokea kwa sababu Yanga bado hawajaconfirm na kocha yote, lakini mazungumzo yanaendelea.
Naam. Mm. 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 Mm.
Dua ya Mwalimu Folz, walimu wote waliowindwa na Yanga zigonge mwamba ili yeye aweze kurejea ndani ya kikosi cha Yanga.
Mm.
Young Africans, mashabiki na wanachama, unafikiri nini wanaomba wao?
Mm.
Je, iwe Baba Jeni bye bye kwa Folz ili wapate mwalimu mwingine kati yao wanaotaja kina Mwalimu Side, kina Gamondi, lakini pia na wengine kadha wa kadha akiwemo yule wa Madagascar, tunayaacha pembeni.
Mm. Mm. Mm.
Nataka uniambie mtazamo wako, Yanga wako sawa kuachana na Folz au amekurupuka na kwa nini?
Mm. Kwanza nadhani watu wanajisaulisha. Unajua kinachoonekana sasa hivi kwamba Yanga icheze vizuri, sababu moja kwa moja linaenda kuanguka na jumba bovu linamwangukia kocha.
Yes. Kocha.
That is not so kweli. Umeelewa? Yanga inabidi waangalie aliyesababisha haya yote ni nani.
Okay.
Yaani usiangalie unapodondokea, angalia ulipojikwaa.
Angalia ulipojikwaa. Okay.
Mimi nakupa mfano. Takwimu za kocha Romain Folz kabla ya kuja Young Africans zilikuwa zipo wazi kabisa. Sasa ni nani ambaye alienda kumchukua kocha wa namna ile? Mfano, hapa na takwimu. Kabla ya kuja Young Africans alikuwa ameshasimamia michezo 47 kote alikopita.
Okay.
Imagine. Yaani ni kocha ambaye anasimamia mechi 47 tu.
Imagine kwanza ana experience kiasi gani ilivyokuwa ndogo. Angalia experience yake ilivyokuwa ndogo kwenye coaching. Mechi 47 ukikaa msimu mmoja ligi kuu ya Tanzania hapo unazipata.
Yeah.
Ukienda FA, sijui mechi za kirafiki, ukija kwenye ligi yenyewe mechi 30 ukijumlisha na zingine, hiyo experience kwa mwaka huu.
Unapata hizo 47 kwa mwaka mmoja.
Sasa huyo kiongozi alienda kumchukua huyo kocha, alikuwa anafanya nini? Mimi naamini kuna watu wamepiga hela kwa sababu huyo kocha kuja Young Africans. Kuna agent ipo hapa. Hiyo namba moja. Lakini mechi 47 sio sababu au sio hoja kwangu mimi, umeelewa?
Ndio analinga Mfaume.
Hoja inakuja number of wins. Yaani kwenye michezo 47 ameshinda michezo 12 tu. Imagine. Lakini kapoteza michezo 14, sare 21.
Pata sare 21.
Hizo takwimu ziko wazi. Tunasema namba zidanganyi. Kiongozi gani ambaye ameenda kumchukua huyu kocha ana maslahi naye kiasi gani? Kwa hiyo wananchi wasijisaulishe. Waangalie walijikwaa wapi, nani aliyomleta huyu kocha. Kwa mfano, kocha kupata kufanya, yani kupata matokeo mabaya au timu kuto kucheza vizuri, tunaweza tukamwangushia lawama moja kwa moja. Lakini kuna fakta nyingi aliyomleta, lakini plus vitendea kazi vya kocha. Kocha Romain Folz analaumiwa bure tu. Dirisha la usajili la kiangazi, Young Africans msimu huu wamedorora kabisa, wametepeta. Yaani wamefanya vibaya. Sio, unaelewa?
Kwenye nini?
Kwenye usajili
Akina Musa Balakonte.
Conte, umeelewa?
Akina Lassine Kouma, akina Dumbia, kwako si sajili bora, akina Lafat,
Dumbia, kina Koma, kina Ekua. Kwangu mimi mpaka sasa hivi sijai kusema kwamba huyu ameniimprove mpaka sasa hivi, kwamba huyu ameprove kwenye kikosi, yes, anaonyesha kwamba kabisa ameingia kwenye kikosi kwenye hizi mechi kadhaa zimechezwa kwamba ameonyesha kitu.
okay, kina Mohamed Hussein ni failures zote hizo.
Anatumika Andambwile.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo kwenye dirisha la usajili plus kocha, Young Africans wamefeli hapo tu. Kumuondoa kocha of course ni kumtafuta mbuzi wa kafara ni upi, lakini inabidi wakae chini waangalie wamekosea wapi. Unajua inabidi wafanye analysis kubwa.
Yeah.
Yaani wasiangalie tu, kuna kwenye kitaalamu zaidi kuna kitu tunaita SWOT analysis.
Ndio.
SWOT analysis ina stand for strength, weakness, opportunity and threat.
Yes. Yeah.
Ukizijumlisha hizo unapata SWOT analysis. Kwa sisi ma opposition analyst tunaelewa tukisema SWOT analysis tunamaanisha nini.
Okay.
Kwa hiyo inabidi wakae waangalie kwanza strength yao iko wapi, weakness yao iko wapi, threat inatokea wapi na opportunity ipo wapi.
Okay. Ndio.
Hiyo ndio SWOT analysis. Hiyo ni formula kabisa kwenye football. Umeelewa? Hata timu yoyote ikitaka kushinda Champions League duniani lazima ifuate hii formula. Kwa hiyo Young Africans wasi ni mbuzi wa, mimi kwangu mimi nadhani hapa hamna hoja ya msingi.
Ndio.
Romain Folz angekuwa na vitendea kazi halisi. Umeelewa? Hata kama totally hana experience. Sio kwamba hana, hajui kufundisha.
Yeah.
Anajua, ile experience hana na soka la Afrika. Unaona timu yake ikiwa uwanjani, identity inaonekana. Build up unaona kabisa yes, Andabwile ata drop between the defenders, kuna huku ata split kwenye half space, watajenga shambulizi, kiungo Orinza ata drop deeper kutengeneza diamond shape kule nyuma. Unaona timu inafanya build up vizuri, kwenye eneo la kushambulia, eneo la katikati unaona position ya viungo inavyokuwa. Kwa hiyo unaona timu inacheza katika basics, lakini experience hana.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo kwangu mimi wa kumlaumu sio kocha moja kwa moja. Umeelewa? Diego amezungumza hapa kwamba engineer anaonekana kwamba akimfukuza kocha anaonekana mimi nimefeli. Kweli lazima uwajibike kama kiongozi. Usione haya. Yaani wewe mfukuze, kama umefeli mfukuze, leta kocha kwa ajili ya maslahi mapana ya Young Africans. Sasa huo ni ubinafsi kwa kiongozi na ni kiongozi, yani hiyo ni hali mbaya sana kwenye club. Ukiwa unajifikiria wewe kwamba nitaonekanaje wakati kuna watu nyuma wanakufuata, maslahi ya umma. Kaa kwenye maslahi, kama umepotea wajibika, lakini usiache nini tunasema jahazi la watu milioni ngapi 30 mashabiki wa Arsenal linazama kwa sababu ya kuona haya, kwa sababu tumemleta kocha ambaye ana experience kwamba ukimtoa maybe nitaonekanaje nimefeli. Huo ni ubinafsi. Kauli ya Diego amezungumza. Umeona? Kwa for me naamini kama ndo kiongozi anakuwa na ubinafsi kiasi hicho, hafai kuongoza umma, kwa sababu muda mwingi atajiangalia yeye. Kama amefeli hapa basi awajibike, ndo uongozi na utawala bora. Kila siku tunasoma sisi. Wewe umesoma utawala bora ni kuwajibika kwenye jambo linalokukumba.
Yeah.
Kwa hiyo mimi naamini hili jambo lipo wazi, mpira unaonekana na mashabiki ndio wameanza kulipigia makelele.
Yes. Ndio.
Na wakumbusha takwimu za Folz kabla hajaja Yanga, experience yake ni mechi 47 tu. Imagine anayefundisha klabu kubwa kama Young Africans inataka mafanikio. Coach na experience ya game 47. Lakini pia number of wins 12. Kwenye michezo 47 kashinda mechi 12. Kiongozi unachukua neno, unamchukua kocha. Unataka nini kwenye klabu? Leo hii unashindwa kumfukuza kwa sababu unaonekana utafeli. Ubinafsi. Cisco.
Mimi nina swali kidogo.
Naam.
Ni kama amezunguka zunguka.
Mimi sijazunguka. Mimi nimeongea
Sijamaliza swali.
Nalinga Mfaume, msubiri kwanza Diego Mashuuri aulize
hoja za msingi.
Ni kama amezunguka zunguka, ni kama anataka kumtaja mtu ambaye ameifelisha Yanga mbinafsi.
swali lake alafu umjibu, ndio. Amekuwa binafsi. Yani chanzo sio Folz, chanzo ni nani?
Mtaje.
Chanzo ni nani?
Umesema Yanga inabidi wakae chini. Si tukae chini, tuisaidie
Ndio.
Yes. Si
Yanga.
Kabisa.
unataka usaidie Yanga?
Hapa
Tuwasaidie Yanga.
Nani chanzo?
Tazama wana Yanga.
Nani amefelisha?
Tazama
mimi of
Wana Yanga
wana Yanga.
course na jambo lipo wazi tu, aliyemleta Romain Folz engineer.
wanakuangalia waambie. Kwa engineer ndo amefelisha Yanga Africans.
Engineer yeye ndo kiongozi wa Young Africans.
Yeah.
Kitakachotokea lazima kibebe mabegani.
Okay.
Kama anaona haya kumfukuza kocha kwa sababu eti maybe anahisi labda ataonekanaje mbele ya jamii, narudia tena, huo sio utawala bora, huo ni ubinafsi na kiongozi hapaswi kuwa hivyo.
Yeah.
Angalia unaoongoza una jahazi
Wanasemaje?
Sawa, ukipata walau wasaa kukutana na injinia hivi sasa, yale ambayo unaweza ukamueleza sasa hivi, injinia anakutazama, ongea naye injinia pale.
litazama. Wanasemaga mchezaji mzuri anajua wakati gani wa kutoka kwenye jukwaa.
Inatosha. Bana, nafikiri comments zenu ni muhimu pia.
Tafsiri yake ni kwamba huu ndio muda injinia ku
Engineer tu kuondoka kwa sababu kama ameshaharibu.
Asisubiri kuharibu. Unajua yani asisubiri mbele. Unajua amefanya mambo makubwa sana kwa Young Africans. Ameitetea sana Young Africans. Alikoitoa Young Africans.
Engineer karibu kwa lipi ambalo unaliona kwa kumleta Folz ndio kitu ambacho ameharibu?
Na pengine kwa kweli ni vyema Folz kubaki.
Sio moja, sio moja. Mimi sio moja. Mimi nikisema nidondoshe hapa, siangalii sasa tunako Young Africans inakoelekea.
Yeah.
Nadhani nilishia kuzungumza hapa, kuna issue za uwekezaji, maneno ziliingia, mambo ya Jangwani, mambo ya nini.
Yes.
Yaani Young Africans inakoelekea, jina langu litaandikwa kwa wino wa dhahabu one day. Kwa sababu mimi hapa, kwa sababu nilishazungumza kwamba Young Africans inakoelekea, maneno inakoelekea huko.
Jina lako wewe Nalinga Mfaume.
Kwa sasa, yaani ukiangalia sasa hivi, lakini ukiangalia the future, yani inavyotoka hii stage, naamini mpaka sasa hivi Young Africans inakoelekea ni kwenye giza nene sana.
Naomba tuishie hapo.
Yaani dalili zinaonekana mapema kama hivi.
Lakini wewe unasoma comment eh?
Yes, cha kwanza mimi huwa sipendagi selfishness kwenye leadership. Yaani kujiangalia wewe binafsi, angalia wanaokuzunguka nyuma. Na kuna mengine hapa siwezi kuyataja, tukizima off mic mimi nitakwambia. Umeelewa? Nitakwambia off mic mambo mengi ya msingi ambayo mimi nayajua.
Sawa. Bana, hivyo ndivyo ambavyo mambo yalivyo.
Pengine swala la msingi akiwa anamalizia kati sasa kocha na aliyemleta kocha, yupi ana
Anastahili kuwa mbuzi wa kafara.
kuondoka hivi sasa, kwamba ni heri kocha abaki.
Ameshajibu. Simekwambia. Ni bora kocha abaki ama waondoke wote, aliyemleta na aliyefanya vibaya. Wewe si umemleta?
Mbuzi wa bwana heri, shamba la bwana.
Shamba la wote waondoke nakwambia. Sababu waoni future, anaona kama vile wataiferisha Yanga Afrika. Sasa huyu sasa hivi ameshapoteza mbinu za kuleta watu waondoke na yeye. Nalinga Mfaume.
Hoja zangu ziko wazi. Ziko wazi.
Mungu akutie nguvu. Pitia comments za wadau. Bana, alozungumza ni Nalinga Mfaume. Na comments pia zitakiwa pia zimuelezee zaidi Nalinga Mfaume. Mimi naitwa Cisco. Nilikuwa na hapa Diego Mashuuri kushoto kwangu, kulia kwangu Nalinga Mfaume. Nyuma ya kamera amesimama Anko Vuma Zela Busara. Hatuna la ziada, itosha kusema tukutane tena muda na wakati mwingine. Welalika, masalam.
Masalam.